E bana, mambo vipi popote pale ulipo, bila shaka ubuheri wa afya. Mimi bana niko vizuri kabisa sasa hivi, niko kamili gado na niko vizuri kabisa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Endelea kusubscribe chaneli yetu ili usio unapitwa na taarifa zetu nyingi kweli kweli muhimu. Na leo bana nimekuja kwa ajili ya kuzungumza swala moja tu. Pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bana, taarifa tu ikufikie kwamba lile basi la kisasa ambalo walikuwa wanalizungumzia muda mrefu tangu mwaka jana, hatimaye tayari limekwisha ingia mjini. Basi la kisasa Irizar. Irizar bana limeingia mjini, na Irizar hili ni kama lile la Real Madrid, na hapa wanafanyia branding ili basi iweze kuwa imenyoka sana, na wanataka waweke rangi nyekundu kama rangi za Simba zinavyosema, pamoja na matangazo yake na mambo kama hayo. Na Irizar ile bwana, mimi nimeiona, na mwanzo kabisa kuiona niliwaambia watu hii Irizar ni kama ile Real Madrid, lakini
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Taarifa tu ikufikie kwamba lile basi la kisasa ambalo walikuwa wanalizungumzia muda mrefu tangu mwaka jana, hatimaye tayari limekwisha ingia mjini. Basi la kisasa Irizar. Irizar bana limeingia mjini, na Irizar hili ni kama lile la Real Madrid, na hapa wanafanyia branding ili basi iweze kuwa imenyoka sana, na wanataka waweke rangi nyekundu kama rangi za Simba zinavyosema, pamoja na matangazo yake na mambo kama hayo. Na Irizar ile bwana, mimi nimeiona, na mwanzo kabisa kuiona niliwaambia watu hii Irizar ni kama ile Real Madrid, lakini watu wakawa wanashangaa sana. Na kwa nini imechelewa? Maswali yamekuwa mengi sana, lakini wanasimba wengi walikuwa wastahamilivu wengi sana, hawakuwa na papara wala hawakuwa na stori nyingi wala hawakuwa na haraka, ndio maana hakukuwepo na kelele. Lakini kelele zilikuwepo upande wa pili, Yanga Afrika wao kupitia kwa afisa habari wao Ali Shabani Kamwe na jopo lake, wale mainfluencer wale ndo walikuwa kazi yao moja tu, kuhamasisha Irizar ije. Yani wao kutwa Irizar, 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 utafikiria ni Irizar la kwao, lakini wamepush kwa namna moja ama nyingine, wamempush pia mwekezaji mzabuni wa upande wa jezi kwa upande wa Simba Joseph Rwegasira au J Root, amepigwa pampu, wamempiga pampu wao watu wa Yanga Afrika wamempiga pampu. J Root akasema msinitanie. Lakini taarifa zilikuwepo awali kwamba bwana, kilichokuwa kinapelekea Irizar kuchelewa kufika ni pamoja na hali ya machafuko Mashariki ya Kati. Meli nyingi zilikuwa zina changamoto kufika, kuvuka, lakini pia hata hali ya anga haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ndio maana basi pia lilichelewa, lakini mwisho wa siku mwekezaji na mzabuni wa jezi za Simba Sports Club Joseph Rwegasira Jayrutty hatimaye ameshusha basi la kisasa Irizar ambalo ukisema kweli imekuwa gumzo sana kwa sasa. Ukijaribu kupita mitandaoni utaona. Kwanza picha ilianza kuvuja na Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga aliipata, na pamoja na mainfluencer wa Yanga wakawa wanazungumzia sana Irizar kwamba Irizar ni used na nini na vitu kama hivyo, lakini wao hawana hata hiyo used, kwa sababu ukiangalia Yanga wanatumia bado Tata, ni klabu iliyoanzishwa 1935 lakini bado wanatumia brand ya Tata, gari ya kawaida sana ambao wanaweza kutumia labda kina Kagera Sugar, kina Biashara, kina Singida na nani, lakini Yanga na Simba wanapaswa kukimbilia kwenye Irizar kwa sasa. Lakini Simba amempata mtu anaitwa Jayrutty, amefika na kwenye ahadi alizotoa moja kwenye mkataba wake na jezi za Simba, pamoja na kuwapa pesa nyingi sana, lakini bado aliwaahidi kwamba atawapatia basi la kisasa Irizar, na hatimaye amekwisha timiza. Kinachosubiriwa, haipiti wiki moja tayari mzigo utakabidhiwa ndani ya Simba na wachezaji wataanza kutumia basi lao la kisasa kama vile ndege ya chini hivi, ndege ya ardhini. Sasa Irizar la Simba wengi wanasema ni used, lakini waambie tu Hakuna gari ambayo eti unaweza ukasema leo ni haijatumika. Gari nyingi, gari nyingi, gari kali, gari mpya hapa mjini. Lazima gari imegusa kilomita kadhaa. Kwa hiyo ukisema gari fulani ni used, sijui sio used, unapaswa kujiuliza umeshawahi kuendesha gari? Walionunua magari wanajua kuna zile 0 kilometers. Lakini kwa upande wa Simba, huyu ni mwekezaji, yeye alitoa ahadi yake na ni kwa mapenzi yake, yaani Simba hawajamshurutisha. Hawezi kusema wala ndo akachukue gari mpya au achukue used afanye anavyotaka, lakini mwisho wa siku anachotaka yeye ni kuwapa watu kitu ambacho ni kizuri. So kwa wale ambao wameanza kuingiza propaganda sana sana kwa upande wa mashabiki wa Simba, mimi ndo wananishangaza sana na wananiacha hoi kweli kweli. Nimeona kuna mgawanyiko mkubwa sana ndani ya Simba kwa sasa. Nimeona baadhi ya mashabiki wameunga hoja na mpaka sasa hivi tayari wameingia kwenye mkumbo, wameingia kwenye mfumo wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wao wameishushia hadhi Irizar wakisema ni Irizar ya kawaida, gari tripu shamba tripu gereji na vitu kama hivyo, lakini mashabiki wa Simba baadhi na wao wameingia kwenye huo mtego, na hii inaonekana dhahiri kwamba hakuna mzani sawa kati ya mwekezaji na mzabuni wa jezi, kwa maana wanaozungumza sana ukiangalia ni upande wa mwekezaji. Yani kuna namna ambavyo unaona kabisa kwamba watu wengi hawatamani kuona Jayrutty anafanya vizuri ndani ya Simba, hawatamani kuona Jayrutty anafanya mazuri ndani ya Simba kwa sababu anaona kama vile anakuja ku take over na vitu kama hivyo. Ndio maana pia issue ya mchezaji kama Joseph Loemba tuliona hapo katikati kwamba jamaa alikuwa anakula sana benchi na nini, kwa sababu kuna baadhi ya akifanya vizuri sana sifa zinaenda kwa Jayrutty. So mambo ya kishamba kabisa, yani ni mambo ya kitoto. Unapoona kwamba kuna mafahali wawili sehemu moja, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwamba kuweka nguvu pamoja, yani kwa maana kusapotiana ili waweze kuifikisha gurudumu la Simba mbali sana. Lakini sasa wakianza kuleta mgawanyiko na baadhi ya mashabiki wakianza kuleta mgawanyiko na nini, kwamba chochote ambacho anakifanya Jayrutty wakakichukulia in negative way, nafikiri sio njia nzuri kabisa ya kujenga na watakuwa wanachelewesha maendeleo yao. Leo Joseph Rwegasira mwenyewe Jayrutty amepost basi hilo la Irizar kuwaonyesha kabisa kwamba bana, chuma hiki hapa mpya mang'anyu, na kinachofanyika sasa hivi ni kwenda kuifanyia branding na chuma kuingia barabarani. Moja ya vitu ambavyo watu wataenjoy kwa upande wa Simba ni wachezaji wao, kwa sababu Irizar ile kwanza ina siti 2x2, yani kwa maana hadi siti ya kulala zimefungwa kamera zile kwa ajili ya usalama, lakini pia maliwato kwa maana choo, vyoo vya kutosha mle ndani, wachezaji hawapishani pishani, yani sio kwamba wakifika sehemu bana, dereva simama tukate gogo, dereva simama tuchimbe dawa. Hiyo ni vitu ambavyo vitakuwa hakuna. Kwa hiyo wachezaji kuna muda watakuwa wanahitaji kulala, wanalala. Kuna muda watakuwa wanataka kuangalia zao TV, na pale kwenye viti vile kuna screen ambayo ni ya touch, unaweza ukaamua kuchagua chochote ambacho unakihitaji, taka movie gani, alafu ni wireless pia, kwa maana ni zile TV ambazo unaweza uka connect na Bluetooth, unaweza ukafanya chochote, na kwa sababu ndani kunakuwepo na internet kwa maana wifi, basi mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, na kuna hadi sehemu ya kukaa kusema kwamba sasa huu ni muda wetu wa kula na nini, kuna vimeza vile kama ndege ya chini hivi. So kusema kweli ni ya kisasa, nimeonyeshwa na naamini ya kwamba moja ya stage na hatua kubwa ambayo Simba anaenda kuifanya ni pamoja na kuwa na gari la kisasa, kwa sababu basi la kisasa Simba walipaswa kuwa nalo muda mrefu sana. Wameanza na Tata, baadaye wakaja wakaanza kuendesha ile Dragon na wanalo paka leo. Ili sasa ile ndio itahamia kwenye timu za wanawake pamoja na timu za vijana. Just imagine hii basi kali ya Simba sasa hivi ambao ndo wako nayo, wanawapa tu timu za kike au pamoja na timu za vijana, lakini mwisho wa siku wao wanakuwa na miliki basi la Irizar. Sasa Jayrutty, moja ya vitu ambavyo aliweza kubainisha ni pamoja na kuwa na Irizar, lakini pia kujenga uwanja wa mpira wa miguu, kitu ambacho pia kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu sana. Sasa kimoja kimefanikiwa tayari, swala lililosalia ni kuweza kulikabidhi kwa wanachama, lakini pia kwa wachezaji waweze kuliona basi lao, na basi hilo ni mkataba, kwa maana Simba wanakabidhiwa, sio kwamba eti Jayrutty kuna muda atalitaka basi lake na nini na vitu kama hivyo. Hapana, iko katika kipengele cha mkataba ambao waliingia na Simba Sports Club, mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo ameshamaliza na Irizar, wiki ijayo tu hapa Irizar inakuwa tayari mali ya Simba imekabidhiwa. Lakini baada ya hapo pia sasa hivi anakamilisha kamilisha baadhi ya vitu, final touch, vibali na nini, lakini pia na kufanyia branding, kuweka matangazo pale na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo sasa ndo ataingia kwenye ujenzi wa uwanja wenyewe. Sasa kama kutakuwa kuna mvutano leo, nimeona yule muhindi wa Simba naye Anasema hatutaki Irizar kama ni used, yani anafoka kweli kweli, anaonekana kabisa kama vile katumwa hivi. So watu ni wengi ambao wana hasira na Jayrutty, yani hawataki kuona maendeleo ya Jayrutty, kwa maana Jayrutty leo anatamani Simba iwe timu ya kisasa. Kuna baadhi ya watu nyuma wao hawataki kusikia hizo habari, wanatamani kusikia labda mtu fulani ndo kafanya. So to me nafikiri ni nonsense, ni vitu vya hovyo, havipaswi kabisa kupewa nafasi. Lakini pia mashabiki wa Simba hawapaswi kuingia kwenye mfumo na kwenye mkumbo wa watu wa Yanga. Yanga wao kazi yao siku zote hawataki kuona maendeleo ya Simba. We imagine wao wameahidiwa uwanja miaka mingapi tangu injinia ameingia madarakani, hajawahi kujenga uwanja. Hajawahi kujenga katika miaka yake minne iliyopita. Ile tu anaingia madarakani alisema jambo la kwanza katika miaka yake minne atawajengea uwanja. Uwanja uko wapi pale? Uwanja uko wapi pale? Na juzi tu hapa wamesaini mkataba, kesho tunaanza ujenzi wa uwanja. Uko wapi uwanja? Lakini wameona Simba wameanza kupiga hatua, wana viwanja vile vya mazoezi, wameshusha Irizar, wanapagawa kwamba hey, hawa jamaa kumbe wako serious namna hii. Kwa hiyo wao wanapata maumivu. Sasa mashabiki wa Simba wakiingia kwenye mfumo, to me nafikiri haiko sawa sawa. Mashabiki wanapaswa kuwa patient, lakini pia wanapaswa kufahamu kwamba haya maendeleo yanayokuja ni kwa sababu ya watu ambao wana mapenzi ya dhati kweli kweli. Jayrutty amewaletea jezi za kisasa, jezi za mazoezi wewe uliona kwenye pre-season. Ndo jezi ambazo zimetamba kweli kweli msimu huu, ndo jezi ambazo hata watu wakivaa wanapendeza, jezi hazipauki, jezi kama za Ulaya hivi, hata ukiwa na size kubwa basi wale size ya kati unaweza ukavaa. So wamefanya kitu kikubwa na Jayrutty anapaswa kuungwa mkono kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba kuibadilisha Simba kwenda kuwa Simba ya kisasa, kwa sababu unapokuwa na Irizar tayari gari ni la kisasa, hata ukiliona barabarani oya noma sana, na hasa ikipigwa rangi nyekundu itakuwa inang'aa na inameremeta kweli kweli kila mahali. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiingie kwenye mfumo, wasiingie kwenye mtego, wamsapoti Jayrutty, msapoti Mo ili basi waweze kufikia mbali sana.